Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? E bwana, hivi Njeri Makena ni nani? Majina yake kamili anaitwa Chris Njeri Makena, ambaye zamani alikuwa analifanyia kazi shirika la BBC kama mwanahabari kwa show yake ya TED Talk ambayo ilikuwa inaenda viral kila mara. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba Njeri Makena alizaliwa tofauti na akaamua kujikubali. Kupitia hiyo show yake aliyokuwa nayo pale BBC, ndiyo Njeri aliamua kufunguka na kutangaza ukweli hadharani ya kwamba yeye ni msagaji, yani anapenda mahusiano na wasichana wenzie, yani lesbian. Msichana huyu ambaye zamani alikuwa mwigizaji katika kipindi cha Tahidi High, anasema aligonga vichwa vya habari mara kadhaa, kwanza ilipofikia ni swala la mahusiano yake ya kimapenzi. Anasema anakumbuka kuna siku msichana fulani alikuja akavunja vioo vya gari lake kwa madai kuwa anamsaliti na msichana mwingine, yani anamcheat. Makena alieleza kwamba alijua kupitia simu na messages alizopokea kutoka kwa familia na marafiki. Pia anasema anakumbuka hiyo siku ilikuwa Julai mwaka 2019 alipoamka akakuta zaidi ya messages 1000 na missed calls 500 kwa simu yake, watu wamejaribu kumtafuta, na hapo ndio alijua kuna kitu hakiko sawa. Anasema kilichofuata ilikuwa ni msongo wa mawazo kwa zaidi ya miezi mitatu, na pia alipokuwa katika hiyo hali alipoteza baadhi ya marafiki, ila akajikumbusha kwamba anafaa kuchagua kuwa yeye, na katika kipindi hicho hata baadhi ya wanafamilia na marafiki walimkataa. Njeri Makena ambaye sasa pia ni mtayarishaji wa filamu na vipindi vya TV anakumbuka maneno ya kejeli aliyopewa na watu kipindi ilipombidi kukataa baadhi ya kazi za kuigiza kutokana na jinsia aliyotaka kuwa. Ila anasema anakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa kwa maisha yake alisimama mbele ya kioo na kujiangalia na akajiambia, mimi ni msagaji, niko tofauti na huu ndio ukweli. Anasema huo ndio ulikuwa ushindi wake, na bila kujua ndio ilikuwa mwanzo wa safari yake ya kujijua. Chris Njeri Makena ambaye hivi karibuni alijiuzulu kutoka shirika la BBC, sasa ameelekeza macho yake yote kwa Bold Network Africa. Hilo ni shirika linalonuia kuelimisha jamii hapa Afrika kuhusu jamii ya LGBTQ kupitia filamu, documentaries katika hali ya kujaribu kumaliza unyanyapaa kwa jamii hii. Kwa wale hawajui maana ya LGBTQ, inamaanisha lesbian, gay, bisexual, transgender and queer. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.